Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Wakamkuta Kante na mwenzake nani kama wanaiokota zile second balls kirahisi mno, wanazichukua wanaanzisha tena mashambulio.
Yeah.
Nafikiri Horoya hawakutaka sana kupasi mpira, wenyewe walikuwa wanatumia sana fiziki yao, nguvu zile na kasi, kwamba wakipata mpira wana break haraka sana, fullbacks wale wawili kwao, wakipata mpira wanakuwa wanne nyuma, wawili kati, wanne mbele, wana break haraka sana kwenda mbele. Wakiukosa wanarudi nyuma, wanakuwa kwenye 4-4-2 compact, kwamba okay, Simba hatuwaruhusu mpite kati, hatuwaruhusu mpite pembeni, njia pekee ni kupiga mpira mrefu. Mkipiga mpira mrefu tuna masenta back wawili warefu na ndio maana nafikiri hata Robertinho kipindi cha pili alikuwa anaona nahitaji ami striker mrefu.
Sawa, anahitaji striker mrefu. Dakika 46 John Raphael Bocco anaingia kuchukua nafasi ya Ousmane Sakho dakika 46, lakini pia baadaye dakika 61 na dakika 62 akafanya mabadiliko mengine. Ni dhahiri kabisa ilikuwa inaonekana Robertinho sasa anataka goli kwa sababu aliingia Akibu Dennis pamoja na Moses Phiri wakiungana na John Bocco. Wazo la kumweka John Bocco uwanjani directly ilikuwa linaonekana lina faida kubwa kwa sababu alipata nafasi ambazo hakuzitumia.
Yeah, alikuwa na faida. Kwanza alikuwa anaziona nafasi vizuri.
Yes.
Matukio mengi alikuwa anamkuta kwenye maeneo sahihi. Bahati mbaya kuyatumia ikawa ni changamoto kwake. Mbali na hapo, aliingia kulingana na baadhi ya mipira mirefu ambayo alikuwa anaipiga Simba na ilikuwa inaonekana anaiconnect vizuri. Hata moja ya nafasi ambayo aliipoteza ilitokana na yeye kuiconnect vizuri ya mpira mrefu ambao ulipigwa na Simba. Kuna mpira mrefu ukapigwa na Simba, John Bocco akauset kwa Kibu, Kibu akamwekea tena John Bocco, John Bocco bahati mbaya hakuutumia vizuri. Kwa hiyo kwanza aliingia John Bocco ambaye ni mrefu, kwenye mpira mirefu anaweza akaitokea vizuri, lakini pia alivyoingia Kibu, Kibu ana ule uwezo wa kupambania second ball.
Yeah.
Ikitokea labda imetokea hivi second ball, sio unasema second ball sio kipaji, ni upambanaji tu. Mpira upo 50-50, tumepane uwezo, Kibu ana uwezo huo. Kwa hiyo hizo sub mbili ziliangalia zaidi kuwaboresha Simba kwenye eneo hilo, mipira mirefu, lakini namna gani wanaweza wakaokota second ball, na ni kweli walinufaika, lakini bahati mbaya kwenye kuzitumia hizo nafasi ikawa ni changamoto.
Inawezekana wakati anaingia kwenye mchezo Robertinho alikuwa na hofu. Kwanza wapinzani wanaokutana nao wanaweza wakamsurprise. Alihitaji kuweza kuwadhibiti, ndio maana akaanza na viungo watatu, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda akaona kuna haja ya kumtoa Sawadogo kuimarisha eneo la ushambuliaji. Ni miscalculation pengine au unakuja kushtuka kutokana na mchezo unavyoendelea?
No, nafikiri yes, nafikiri huwa tunasema mechi inapoendelea makocha huwa wanafanya mabadiliko ya kiufundi na kimbinu zaidi.
Yeah.
Sioni kwangu mimi shida kwa nini kulikuwa na mabadiliko ya namna hiyo, kwa nini alianza game hivi and then baadaye mechi inapoendelea. Kwa mfano labda ile mechi ingekuwa bila bila, si ajabu asingemtoa hata Sawadogo, angesema nachukua pointi moja narudi nayo Dar es Salaam.
Yeah.
Inawezekana kabisa. Na hiyo ni nature kiuhalisia tu, sio tu kwa Robertinho, kwa makocha wengi duniani na wala sio Tanzania tu. Unaweza ukaanza na mfumo fulani alafu ukiona hii mechi moja nishapigwa nafukuza mechi, yani ndio unafukuza mchezo, unaweka washambuliaji wawili, unaweza ukatoa beki ukaweka kiungo. Yani ndivyo inavyokuwa kwamba moja bila nimefungwa, hata nikikaa nyuma bado itakuwa ni moja bila vile vile.
Yeah.
Nikifungwa mbili maji bado nitakuwa nimepoteza. Kwa ni heri nini? Ni riski kwenda mbele, naweza nikapata goli ama niendelee kukaa hivi hivi tu niliwe moja. Si bora ni riski kufungwa lapi, kwa sababu ukifungwa moja umepoteza alama tatu, ukifungwa mawili pia umepoteza alama tatu.
Same. Yes.
Kwa hiyo muda mwingine wanasema kwa ni riski niende, kwa sababu kitu alichokifanya kwake sasa hivi haiko tena mikononi mwa kocha, kwa sababu tulitengeneza nafasi, yani substitution niliyokuwa nimeifanya msingi wake ni kutengeneza nafasi za kutosha na kufunga. Tulitengeneza nafasi ndio, tuliwaweka nyuma Horoya ndio, kumalizia sio kazi yake tena. Yaani mpira kuingia wavuni sio kazi ya kocha tena, ni wewe mchezaji.
Na hapo hapo kwenye kumalizia, siku zote ninachokifikiria kwenye michuano hii ya kimataifa ni kuwa unakutana na timu ambazo zina uwezo mkubwa.
Yeah.
Zinaweza zikawa na uwezo mkubwa kwenye kushambulia, lakini zinaweza zikawa na uwezo mkubwa pia kwenye uzuiaji, na zinaweza zikawa na uwezo mkubwa katika maeneo yote. Sasa kwa maana ya kucheza dhidi ya timu hizi hauhitaji kupata nafasi nyingi.
Unatakiwa utumie nafasi ambayo unaipata. Sijui unaelewa? Sababu ukipata nafasi tatu kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa ukazipoteza zote, unaweza ukapoteza mchezo, na ndicho ambacho kimetokea. Sasa hapa katika umaliziaji.
Yeah, to be honest, mechi ya Simba na Horoya nisingeshangaa mimi kwangu kama ingeisha jumla, yani jumla ya magoli, yani ya Simba na Horoya, nisingeshangaa kama ingekuwa imefika magoli 6.
Yeah. Yes. Na Horoya pia ungefunga magoli mengine.
Ndio nasema, yani ukichukua goli za Simba na Horoya, nafasi nzuri walizotengea.
Yes.
Unajua kuna zile nafasi ambazo wanasema na kidogo una mashaka, lakini zile nafasi ambazo ni nzuri, toto ya magoli nisingeshangaa ni toto jumla ya magoli katika mechi ile yangefika 6, kwa sababu kuna ile ambayo tunasema, yeah, ni clear chance.
Kwa sababu kuna nusu nafasi na a clear chance. Ile ya John Bocco ilikuwa ni clear chance?
That's nafikiri yani, yeah, very, very big.
A very clear chance. Sababu mimi sina shaka na John Bocco.
Nafikiri kwa chance za John Bocco, nafikiri kuna chance kati ya tatu, nafikiri kuna mbili kwangu mimi zilikuwa maybe angeweza kufanya vizuri. Kuna ile ambayo aliufliki afu Kibu akamwekea, ile kwangu mimi it's a very big chance kubwa kweli kweli, na credit kwanza kwake.
Yeah.
Of course mtu akikosa goli unamsema sana kwa sababu ndio end game yenyewe, lakini kwangu mimi namsifia kwa action zote mbili. Ya kwanza kuonesha matamanio ya kusema huu mpira mimi wa juu nataka niupate, kwa sababu kumbuka wale ma center back ni warefu kweli kweli.
Yes.
Wewe angalia hata picha wakisimama hivi, yule mwamba kamzidi Bocco na Kanuti, yani kirahisi mno, lakini kapambania kaugonga. And then mtu mwingine akishaupiga kichwa hivi anasubiri picha, anatulia, lakini alivyogonga kichwa akusimama hapo hapo, akaendelea tena na safari kwa akakutana na mpira mwingine, and then finishing ndio ikamwangusha. Then kuna pasi nyingine ambayo alicheza 1-2 yeye na Chama kwenye kuukevu hivi mpira, nafikiri alikosea. Kuna moja alipigiwa through ball na Chama, nafikiri akuuamini mguu wake wa kushoto, akawa anataka kulazimisha kurudi kwenye kumpe ile.
Control. Yeah. Kugeuka.
Kwangu mimi maybe kwa sababu hata engo jinsi ilivyokuwa, hata kama anapiga na mguu wa kushoto and then naangalia standard ya golikipa wa Horoya,
Na kuna wakati pia hata body structure kwa urefu wake na agility ile ya kugeuka kwa John Bocco.
yeah, mpaka unafikiria labda ile through ball labda ingekuwa inadondoka labda kwa Moses ambaye yuko comfortable kupiga mguu wa kushoto na kulia maybe, lakini kwa Bocco ulikuwa unahisi kama anataka kurejesha hivi mguu wa kulia.
Yeah.
Kwa toto ya chances kwa timu zote mbili, Horoya na Simba, nisingeshangaa ile mechi ingezama, kwa sababu kipindi cha kwanza tu ile nahodha wao very good chance imegonga nondo. Of course ile kichwa ilichopiga Manula hapa labda unaweza kusema easy kwa Manula, and then penalty. Tunajua Manula kwenye penalty alivyo, lakini penalty mara nyingi tunasema 50-50. Mpira unaweza ukaingia wavuni ama golikipa akacheza, na mara nyingi kama vile mpigaji anapewa nafasi zaidi ya kufunga. Kwa unaona hizo chance hizo zote ambazo yule Wakonye pigwa cross ile imekuwa deflected, Manula kashapotea kwenye posti ya kwanza, Zimbwe kakimbilia golini.
Ya cross ile.
Kwa hiyo mwamba kama anapiga on target, unajua kabisa ule mpira unakuwa yes.
Penalty pia ipatikana.
Kwa hiyo kwa timu zote, makocha wote wawili, nafikiri kocha Horoya ataibuka akiwa na furaha zaidi, ni kwa sababu tu amevuna alama 3, lakini kiuhalisia akikaa hivi ataambia tuna bahati, kwa sababu chance pia Simba walizozipata kirahisi ingeweza kuwa sare au angetufunga.
Walizopata.
Na Robertinho atakaa atasema aya, ni kwa sababu tu tumepoteza, lakini hizi chance tulizotengeneza. Lakini pia atakaa na wachezaji wake atawaambia siku nyingine yoyote hata substitution yangu ya Bocco isingekuwa na maana, kwa sababu kirahisi mno wakati namuinua Bocco tungeweza kuwa nyuma kwa magoli.